Ni muda mzuri wa kuchangia neno, sababu hilo neno tunalihitaji, mimi na wewe tunalihitaji. Mili hii tunavaa, tunailisha vyakula, lakini neno nalo ni chakula chetu cha roho, ndio kinamlisha ule roho wa Mungu yuko ndani mwetu, na ndio maana hilo neno tunalihitaji mimi na wewe. Kama hilo neno haliko ndani yetu, adui atatuangamiza. Haleluya. Ya, na tunashukuru kwa ushuhuda wenye tumesikia kutoka Mtama Deo. Mungu ni Mungu wa wote. Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu hamwachi mtu yoyote pembeni. Mnijapo tupite katika bonde la uvuli wa mauti, yeye hata tuacha, yuko pamoja na sisi. Haleluya.
Amen.
Yuko pamoja na sisi. Watu wengi wanajichelewesha wenyewe katika ulimwengu huu, tunajichelewesha sababu wengi tunataka kupambania dini, tunataka tupambanie madini. Dini yangu ndio dini iliyo safi, dini yangu ndio dini yenye inasema hivi, dini yangu inasema hivi. Mungu ni Mungu wa wote. Mungu haiko pale juu ya dini. Yesu mwenye alitutuma kufanya hii kazi, mwenye tunapresenti kwa ulimwengu, hakututuma tumhubiri mtu juu ya dini. Hapana. Alituambia nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wao. Haleluya.
Amen.
Kwa jina langu, si kwa jina la mtu yeyote, kwa jina langu mtawanyoshea mikono na watapona. Kwa jina langu mtawanyoshea mikono na pepo wachafu watawatoka. Haleluya. Kwa jina langu mtawanyoshea mikono na watabarikiwa. Ile milango yao yenye ilikuwa imefungwa na adui inafunguliwa. Huyo ni Yesu. Yesu hakuja kutuambia eti nenda uambie watu eti dini fulani ndio dini yenyewe mimi Yesu nataka. Hapana. Yesu alikuja na neno. Ndio maana alituambia eti amri na wachia mpendane. Haleluya. Ndio amri tuliachiwa, upendo. Ndio maana unasikia hapo salamu tunatoa kila wakati, salamu, upendo husitiri nini? Wingi wa dhambi. Inamaanisha nini kusitiri wingi wa dhambi? Manake ukiwa na upendo hauko pale kutafakari mabaya ya mwanadamu mwingine. Hauko pale kuona vile vyenye wanadamu wengine wanakufanyia na wewe uingie ndani kushangilia. Sababu mwanadamu mwingine amepata matatizo. Ulimwengu watu wengi wako vile. Watu wengi wanashangilia matatizo, maumivu ya wanadamu wengine. Lakini mtu mwenye upendo akiona maumivu ya mwanadamu mwingine anayachukua kama yake. Sasa hapo adui tunaye ni nani? Shetani. Alijua hiyo siri, na alipojua hiyo siri ndio akatugawa. Akatuonesha vikundi vikundi, tukawa vikundi vikundi. Hiki kikundi sisi ndio tuko bora, hiki ndio tuko bora. Kumbe tunajua maana ile Paulo alisema eti katika kutembea tembea. Katika kutembea tembea, hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 23. Eti nilienda kutanana na watu wako na muabudu Mungu wasiyemjua. Nikakutanana na makanisa, nikakutanana na mahuduma, vikundi vikundi tofauti, lakini wanaabudu Mungu wasiyemjua. Paulo alimaanisha nini? Paulo alimaanisha kama tuko tunaabudu Mungu mwenyewe, unasema Mungu hatendi miujiza. Mungu, vile vilitendeka wakati wa kale. Sasa maana tuko tunadanganya watu na sisi wenyewe tunajidanganya. Sababu hii Biblia yenye tunasoma kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, Mungu ni Mungu wa miujiza. Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu ni Mungu wa tubarikiwe tuishi maisha yenye alituandalia. Lakini sababu tunamshtaki mmoja ule adui yetu, ndio mwenye anasababisha wanadamu wengi roho zimejaa, zimefungwa na vitu hawawezi kutambua. Haleluya.
Amen.
Yes. Lakini kitu kenye tutajua ukweli, ukweli wowote. Ndio maana Yesu alisema eti mtatambua ukweli na huyo ukweli utawaweka kuwa huru. Mimi sina haja ya kuambia mimi Yesu ndio mwenye mfanya miujiza, mimi Yesu ndio mwenye niko na nguvu kuzidia wengine. Hapana. Haiko ndio mafundisho haya. Lakini mtu akijua ukweli, ule ukweli unamweka kuwa huru. Anajua ni njia gani ataifuata.
Yesu hakuwahi kujishuhudia kwa wale mataifa, kwa wale Wayahudi, eti mimi njoo, mimi njoo najua, mimi njoo niko. Walikuwa namuuliza, mbona wewe watu wako nasema wewe, ase wewe ni fulani, wewe ni hivi. Anawaambia eti wao waseme. Wewe waseme. Lakini haina haja mimi kujishuhudia mbele ya watu, lakini kazi yenyewe itajishuhudia. Itajishuhudia kazi niko nafanya. Njoo itajishuhudia kwa wao wanadamu. Mimi Yesu siwezi kujishuhudia kwa mtu yeyote, lakini kazi zenyewe. Haleluya.
Amen.
Na sisi tuko hapa kuwakilisha zile zile kazi zenye zilifanya manabii na Yesu na mitume hawako tena sasa, lakini sababu walifanya kazi nzuri, ndio maana nasema eti legacy nzuri yenye tunabidi kufurahia ni ile wakati eti mwanadamu hauko tena, hauko tena kwa huyu ulimwengu, lakini zile kazi zenye ulifanya bado zinaendelea na kwa watoto wenye wanazaliwa. Haleluya.
Amen.
Aha. Sio kusema eti wengi tunakimbilia turisi manyumba, turisi magari, turisi hivi hivi, lakini mwisho havitatusaidia kitu. Lakini ukirisi baraka, ile baraka yenye wazazi yako wamekuachia baraka, ile baraka itakusaidia maisha yako, itasaidia na kizazi chako kenye kitakuja nyuma na nyuma. Na ukirisi laana vile vile, na hiyo laana tena inaendelea katika kizazi vile vile. Haleluya.
Amen.
Yes. Ndio maana tunabidi kujitahidi eti tumupinge huyo adui, huyo adui naye atatukimbia. Tusimkubali katika maisha yetu. Na kumpinga ndio nani sasa? Ndio kutafuta Yesu katika maisha yetu. Kutafuta ule ukweli. Ile nuru iko wapi? Ile nuru. Alisema mimi ndio nuru ya ulimwengu, na mtu haji kwa Baba ila kupitia kwangu mimi. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya.
Amen.
Neno letu la leo linasema hakuna mtu mwenye aliachwa pembeni. Haleluya.
Amen.
Yes. Hakuna mtu yoyote walimwacha pembeni. Mungu ana nafasi ya kila mwanadamu. Kila mwanadamu ana nafasi kwake kule mbinguni. Hakuna mtu mwenye atawekwa pembeni. Lakini sasa ile nafasi hautaifikia eti utaifikia sababu unajikalia tu. Mungu alituumba na akili, na zile akili zifanye kazi. Ndio maana haya mahubiri ya Yesu alikuwa anasema eti ukweli utamweka kila mtu kuwa huru, sababu nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza. Haleluya.
Amen.
Sababu ni neema, ni neema. Watu wengi, kitu kizuri watu wengi wale mengi hawakikimbiliaji, wanakipangaga majina. Lakini vile vibaya vya kuangamiza maisha ya wanadamu ndio unakuta viko na washabiki wengi, watu wanashangilia, wanashangilia, piga, umiza, unaona watu wanashabikia, wanashabikia mabaya, unaona. Lakini kushabikia mazuri ni wadogo sana, ni wadogo sana. Ukiona mtu akikosea, akiiba, utakuta watu wanashimama, wanashangilia, wa kumpiga mawe, wa kufanya nini, wengine wa kupaza sauti sana, mumuue, mfanye nini? Sababu ya nini? Upendo. Upendo ustiri wengi wa makosa. Hatuna pale tu, haturuhusiwe kuhukumu. Kama ule mtu ameiba, usiwazi ameiba sababu anapenda aibe. Ile ni roho, ile ni msukumo huko ndani yake. Zile roho zinamhukumu, ndio zinamsukuma ili afanye yale mambo anafanya. Haleluya.
Amen.
Lakini sababu wanadamu wengi tumejaa kisasi. Kisasi ndio kinaongoza katika ulimwengu. Watu wetu wanataka kulipisha kisasi. Nimeona kisasi kusema uongo. Hiyo zambi inashika ulimwengu kweli. Wanadamu kusema uongo, wanadamu hawaogopi kusema uongo. Na shetani anapenda mambo kama hayo. Wakati umeshikiliwa kusema uongo, unapenda kusema uongo, hautaki kusema ukweli hata siku moja. Maana yake shetani hawezi, uko naye muda wote, uko naye. Sababu anatuteka kwa maneno ya vinywa vyetu. Haleluya.
Amen.
Hatukuachwa pembeni. Hatukuachwa pembeni. Kitabu cha Habakuki sura 2 mstari wa 3 kinasema eti jozi hilo lingojee litafika kwa wakati wake. Maana yake nini? Yesu anamaanisha kutuonesha pale kama anaenda kwa wakati wake. Mungu anaenda kwa wakati wake, si kwa wakati wetu sisi. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nawaambia eti yeye hajaji mbele na hachelewi, ila anakuja kwa ule muda wake wenye yeye ameandaa. Sababu ni nani afahamuye ili amuelimishe Mungu, ili amkosoe Mungu? Ni nani mwanadamu? Hakuna. Sababu upumbavu wa Mungu unazidi sisi wote fahamu zetu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana eti jozi hilo lingojee kwa wakati wake. Sasa hiyo ndio shida tunayo wanadamu. Sababu kungojea wakati wa Mungu ni shida kwetu. Wengi tunaenda kwa wakati wetu.
Hatungoji wakati wa Mungu. Wengi tunachukua vitu vyenye hatukuruhusiwa kuchukua. Wengi tunasema vitu vyenye hatukuruhusiwa kusema. Na hivyo ndio vyenye ndio gisi shetani anatumikisha wanadamu katika ulimwengu huu. Anataka kuharikisha, akuharikisha. Wende useme vitu vyenye haukuruhusiwa kusema. Wende uguse, wende ukamate vitu vyenye haukuruhusiwa kukamata. Unaona? Shetani anatumia silaha kama hizo kusudi aendelee kuwakamatilia wanadamu na kuangamiza wanadamu. Lakini tukijua hiyo siri, kama Mungu anaenda kwa wakati wake, si wakati wetu sisi. Na ukijua ile unasubiria Mungu akupeleke kwa wakati wake, utakuwa uko salama. Haleluya.